Bora nimekukuta mtaalam, bora nimekukuta mtaalam baba. Maana sielewi. Nimekuja hapa ndugu yangu, yani kabisa sielewi. Yaani yule mtu kafara kipindi kile. Huwezi amini sasa hivi anamtokea dada yake anaonekana live. Yaani nimechanganyikiwa baba, naomba unisaidie. Yaani nimechanganyikiwa kabisa. Nimefika nyumbani tu anao bwana kaka mimi nani ndugu yangu yule namuona ananijia. Sasa nikasema sijui tatizo, nikasema nije unisaidie ndugu yangu.
Yaani Bwana Kalongo, nilizani kwamba pilika pilika zako zote hizi labda kuna kitu labda kibaya kimetokea huko.
Hapa.
Lakini kumbe kitu kidogo kama hichi.
Baba kidogo lakini kinachanganya. Yule naye mwacha pale mdogo wangu naye, unajua mtoto mdogo anataka kutangaza kwa watu baba. Nisaidie.
Tatizo lenu nyie mnashindwa kutekeleza vile vitu ambavyo sisi tunawaambia. Ule mtu ambao kukusumbua kote huko kwa sababu haumpi chakula.
Hapana. Mbona mimi chakula nampa asubuhi nampelekea ugali, mchana nampelekea wali, yani ninachokula mimi nampelekea. Yani kila kitu ninachotumia mimi nampelekea. Chakula nampa.
Acha upumbavu. Misukule ya wali ugali, misukule ya wali wali, misukule yao ni pumba.
Ah. Kuna tatizo hili.
Sasa wewe unakasa umpa ugali mara wali, sasa misukule tangu lini ikala ugali jamani?
Oh. Ah. Yaani ndio umenifumbua macho ndugu yangu. Yaani mimi nilikuwa nimechanganyikiwa. Ina maana nikimpa pumba kumbe atatulia.
Yaani ukimpa pumba hasumbui tena wewe. Utakuwa umempa kumesha.
Baba, mimi sikai. Mimi niende baba, nashukuru.
Haya baba.
Nitafanya hivyo.
Fanya hivyo.
Nilichanganyikiwa.
Fanya hivyo.
Hey. Haya.
Haya baba.
Njaa inaniuma.
Mtaalamu, mimi sielewi ndugu yangu, yani nilivyokuwa natoka hapa muda ule. Tunarudi njiani, sijafika nyumbani mtaalamu. Huyo mdogo wangu ananitokea. Anaponitokea ananiambia kabisa bwana, kaka ananiita jina langu. Bwana mimi njaa inaniuma mtaalamu, mimi nimechanganyikiwa, naomba unisaidie, nimechanganyikiwa mtaalamu. Nisaidie mtaalamu.
Wewe Kalongo hapo serious na utajiri wewe.
Mtaalamu, ningekuwa sina userious au sitaki kufanya, nisingemuua ndugu yangu, nisingemtoa kafara mimi huyo ndugu yangu.
Sasa kama unataka utajiri kwa nini zoezi dogo kama hili linakushinda? Huyo mtu wako ambaye anakusumbua ndo kama huyu?
No,
Sasa kitu kidogo kama hichi kwa nini kinakusumbua kama hivi?
nyinyi mnaweza. Nyinyi ndio huyo huyo. Mtaalamu ndio yule yule ndo alinitokea na mavazi hayo hayo. Kanitokea muda si mrefu.
Kalongo, acha masiara. Tatizo lenu nyinyi amfuati kile kitu ambacho mimi nawaambia.
Sasa nifanye nini mtaalamu, nifanye nini?
Nilikwambia kabisa kwamba nenda kampe chakula cha pumba na sio wali wala ugali. Sasa umeenda umekutana naye umerudi tena huko, mguu fanya nini sasa huko?
Sawa basi nitaenda kufanya hivyo mtaalamu, nitaenda kufanya hivyo maana nimechanganyikiwa mtaalamu, ni kuchanganyikiwa tu, lakini mtaalamu uko vizuri. Na mimi nitafanikiwa. Kweli.
Kampe pumba na sio ugali wala wali. Unaweza ukaenda.
Asante, nashukuru.
Hata mama ameanzia huko tena baada ya kuanzia eh?
Ni maana tu nianzie huku.
Wewe nawe sasa hivi mdogo wangu seti ndo uvivu au ndo ni pembeni.
Hasa eneo jenyewe unaona lilivyokuwa kubwa, ndio maana nikaona nianzie huku.
Unasikia? Mdogo wangu, nataka nikuonye. Uwe makini kuhusu jambo la nani huyu. Nani mdogo wetu, nani ndugu yetu huyu aliyefariki, nani Tabia. Sawa? Hakikisha ufumbe mdomo wako na usije ukamwambia mtu yoyote. Sawa?
Sawa kaka.
Yaani usije uhakikisha inakuwa siri yako. Hata mimi amenitokea, nimeyaona, yamenitokea kama siku mbili tatu hizi, ananitokea tokea. Kwa hakikisha iwe siri yako, usije ukamwambia mtu hata huyu, hata mmoja. Ina maana siku mbili tatu hizi kuna kila changu nakitegemea. Nikikipata nitakupeleka, tutaenda kwa mtaalamu akatushafishe tukafanye tambiko. Jamani, leo.
Mm.
Maana ukienda kuna lopoka lopoka wewe bwana nimemwona nani, tutatengwa kijijini, watatuona sisi watu wa ajabu.
Sawa kaka.
Uwe makini.
Sawa.
Iwe siri yako.
Sawa kaka.
Sawa mama? Iwe siri yako kabisa, usimwambie mtu.
Mm. Sawa kaka.
Umeelewa eh? Haya bwana, mimi sikai. Najendaga nyumba sio bado naendelea mwenyewe.
Mimi ngoja nimalizie malizie hapa, tangulia.
Haya. Bwana mtaalamu, nimemleta huyu ni mdogo wangu kabisa unavyomuona hapa. Kama nilivyokuwa nakwambia bwana anasumbuliwa na mandoto ya ajabu, mauzauza ya ajabu ajabu. Mara anakuambia anaona mizuka isiyoeleweka. Sasa nikasema mdogo wangu, mimi na mtu wangu mzee wangu ananisaidia, twende nikupeleke. Naye bahati nzuri huwa ananisikiliza, sema twende. Hebu mtaalamu angalie vizuri kinachomsumbua ni nini huyu mtoto? Maana hata mwili umeisha.
Kalongo.
Namba.
Bonge la dada. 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 Wanangojeweke. Bonge la dada. Kalongo.
Namba.
Nilivyoweza kumwangalia huyu binti, nimeweza kugundua kuwa bado hajapata mwanaume huyu. Kalongo, wewe ni mtu mzima. Huyu kwa ndo maana matatizo mengi sana yamzidi, anakuwa anaona malue malue kwa sababu bado hajapata mtu wa kumtuliza moyo wake.
Mtaalamu. Lakini mbona ni mdogo mno?
Ana miaka mingapi huyu?
Huyu miaka 17. 17 tu baba.
Kalongo, watu sasa hivi wanaolewa akiwa na miaka 14 tu. Huyu ana miaka 17, mtu mzima kabisa huyu. Eh? Tena bonge la dada.
Sawa, lakini unajua ni maajabu haya nani mtaalamu. Yaani yale mandoto kukutana na mizuka na nini, kumbe chanzo ni mume tu.
Yaani yote yameisha. Yaani hiyo ndo dawa yake. Tafutia mume huyu.
Lakini watoto sasa hivi wanataka hayo mambo ya kutafutiwa waume. Wanataka chague wenyewe hawa watoto wa kisasa hawa.
Wewe unataka kuniambia huyo jinsi alivyokuwa huyu anaweza akakosa mwanaume wa kumuoa huyu? Hata unioni?
Basi mimi nimekuelewa baba. Acha nikaongee naye, alafu kisha nitakurudishia jibu.
Ni sawa.
Hai.
Mwende mkazungumze. Na imani kabisa atapata mwanaume wa kumuoa huyu. Na jinsi alivyokuwa huyu bwana, lazima apate mwanaume wa kumuoa.
Nani, hebu twende.
Bonge la dada. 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 Bonge la dada.
Hata ndani siingie. Niende kamalizie kazi ya watu. Sawa. Lakini mganga alipokueleza tumemuelewa.
Mimi hata sijamuelewa mganga wako.
Ambacho hujamuelewa ni nini?
Mimi sasa hivi kuolewa sitaki kaka.
Au uolewe kwa kusema kwamba labda unaolewa nani na labda kwa kupenda. Unaolewa kwa matatizo. Ili kutatua hili tatizo olewa mdogo wangu, ili uache kuota haya mandoto ya ajabu ajabu na kuona misukule. Eh? Hebu kubali bwana uolewe bwana.
Kama kupana kwenyewe ndo kuolewa, mimi sitaki. Bora tu ndoto endelee kunitokea basi.
Bwana, haya, utajua mwenyewe. Mimi natoka zangu.
Karibu rafiki yangu. Riziki? Riziki? Vipi kulikoni?
Poa tu shoga yangu.
Una shida gani?
Hapa nilikuwa niko mbali shoga yangu. Hivi si unakumbuka zile ndoto zilizokuwa kwa hadisia?
Ndio.
Eti zile ndoto mpaka ziishe kunitokea, mpaka niolewe.
Ha. Mbona mimi sijawahi kusikia wala kuona mtu aolewe ndo ndoto ziishe?
Je, shoga yangu hapo unanisaidiaje?
Hapo cha kushauri ili uondokane na hizo ndoto, inabidi ukimbilie kwa Yesu.
Ah, shoga yangu basi ngoja niende nikajiandae.
Sawa, karibu rafiki yangu.
Haya.
Haya, nakusubiri.
Haya.
Riziki,
Kwani Riziki mdogo wangu unaishi wapi?
usiogope, mimi sijafa, ila mwambie kaka njaa inaniuma, alafu mwambie aje anifuate, nateseka.
Ha, mdogo wangu naweza nikakukumbatia hata kidogo? Shikamoo.
Marahaba vipi? Samani bwana, nakuomba mara moja. Awajambo huko nyumbani?
Ah, jambo.
Unanikumbuka?
Ndio nakukumbuka.
Unajua nikwambie tu kitu. Yaani jinsi ulivyokuwa mzuri hivyo na shepu yako hiyo namba 8 pamoja na kisura chako kizuri hicho. Yaani tangu uje siku ile kwenye mizimu kule na kaka yako nimetokea kukupenda sana.
Yaani we mzee, nilijua hata umenitia jambo la maana kabisa, kumbe umenitia upuzi wako. Hivi ukiniangalia kuanzia juu mpaka chini naweza kuwa na wewe?
Sawa, hata kama sina hela lakini kipenda cholo ula nyama mbichi. Mimi mwenzako ndo nishakulavu hilo. Nimeshakupenda.
We mzee, hebu niangalie kwanza vizuri, unanionaje? Nikajua tu unanitia jambo la maana.
Yaani huyu mimi ananidomeza hivi huyu. Huyu kaka yake mwenyewe ananiheshimu vibaya mno. Mtoto mdogo kama huyu mimi sasa huyu ngoja nimuoneshe shughuli yake. Taonana sasa.
Mzee bwana. Kwema. Mzee wangu, mbona kama ndugu yangu hauko sawa? Kuna tatizo?
Nenda kamwambie. Tena nenda kamwambie asije karudia tena.
Nani labda maana sina shida kuelewa, nikamwambie nani?
Mimi najua kwamba wewe ni mtu ambaye tunaheshimiana sana.
Sana.
Na hujawahi kunikosea hata siku moja.
Mtanzaji.
Haiwezekani leo hii mtoto mdogo kama huyu aje mimi nidomeze hivi. Kweli mimi nidomeze?
Alafu huyo mtu ina maana hakufahamu wewe ni nani kijijini hapa eh? Mpaka anafikia kufanya vitu kama hivyo.
Ni huyo mdogo wako. Tena mwambie aje kuniomba msamaha mapema sana. La sivyo nitakuja kumfanya kitu kibaya hata kuja kuamini katika maisha yake.
Sasa huyu Riziki jamani, kwa nini anatafuta matatizo huyu jamani, anatafuta majanga huyu? Riziki jamani wewe, Riziki wewe unatafuta matatizo mimi. Bali niende huko nyumbani. Mdogo wangu Riziki.
Abeka.
Haya, mimi nilikutuma kwenda kutukana watu au nilikutuma kwenye mambo mengine?
Kwani kuna nini kaka?
Unajitoa ufahamu Riziki. Haya, huyo mzee nani, huyo mzee bwana umemfanya nini?
Alinitongoza.
Ah! Hey, wewe mtoto sasa unakosa adabu kabisa. Utu uzima yule baba yule ya kutongoza wewe atafute nini kwako? Anatake nini kwako kutongoza wewe? Mbona nyinyi watoto sasa hivi hamna aibu nyinyi? Yaani utu uzima yule baba yule aje kutongoza wewe atake nini kwako kikubwa zaidi? Riziki, kuwa makini na hichi kijiji. Sawa? Uwe makini na hichi kijiji. Fanya kilichokuleta hapa. Kama unashindwa nitakurudisha nyumbani. Ndio umenielewa?
Lakini kaka samahani. Kama nimekukosea naomba unisamehe.
Sawa, lakini ujitahidi kuwa na hekima katika kijiji. Hamna shida, nimekuelewa.
Afu kaka, yule ndugu yetu, tunakumbuka yule ndugu yetu aliyekufa miaka mingi. Na leo tena nimekutana naye.
Anasema, alafu hilo jambo nishakuzuia nani Riziki. Haya, anasemaje huyo ndugu yako?
Alisema hivi,
Na leo tena nenda kamwambie kaka, umpeleke kwa rafiki yako aliyekuponya wewe leo, na mimi atanisaidia. Unaweza kuja kunikumbatia sasa.
Anaishi wapi huyo ndugu yako? Sijui rafiki yako, sijui nani huyo. Anaishi wapi?
kwa mama mchungaji.
Huyo binti ni mgeni hapa eh?
Ndiyo kaka.
Aha, basi sawa, sawa, kesho utanipeleka niende kamuone.
Sawa kaka.
Haya, basi mimi naendelea na kazi zangu hapo nyuma. Fanya uendelee na mambo yako mengine. Kuwa makini kwenye mambo ya kutukana watu.
Shikamoo dada.
Marahaba. Vipi mwenzangu? Kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi saa 10. Ulikuwa wapi?
Nilikutana na rafiki yangu alikuwa na matatizo, nikaamua kumsaidia.
Matatizo gani?
Alikuwa haongei kabisa.
Wewe umekuwa mganga siku hizi.
Hamna dada. Ila nakuombea kwa Mungu, Mungu apate kukuombea na kukubariki, upate kulijua jina lako mbinguni.
Kwa hiyo mimi sio muelewa. Unaamua kunitusi?
Hamna dada. Hebu ngoja kidogo nikusomee Biblia. Na wajua ndege wote wa milimani na wanyama wote wa mashambani ni wangu. Kama ningekuwa na njaa nisingekwambia, maana ulimwengu ni wangu.
Nipishage mimi. Walianza kusoma babu zetu uko wewe nani sasa hivi? Nenda ukapike ndani huko, nimechoka mimi leo.
Sawa dada, nimekuelewa, ila naomba nisamehe kama nimekukosea.
Nishakusamehe, nenda.
Karibu mzee Bwena.
Mwambie mdogo wako. Narudia tena. Mwambie mdogo wako kitu alichokifanya leo kitamgharimu katika maisha yake. Wewe mtoto hujawahi kunikosea. Ila mdogo wako kitu alichokifanya leo kanikosea sana. Kama yeye anaujua wa huku, sisi tunaujua wa huku. Chuzi kuku wewe.
Haya, nitamwambia.
Tena mwambie sisi ndio anzilishi katika kijiji hichi. Asijifanye yeye anajua sana. Takuja siku.
Subila. We Subila. Njoo. Kwani umemfanya nini mzee wa watu? Mbona kaja hapa anawaka hatari?
Mzee gani?
Wewe hujui umemfanya nini mzee wa watu huko barabarani?
Hamna, mbona mimi sijakutana na mtu yoyote barabarani.
Kuwa makini mdogo wangu, kijiji hichi kimeshaharibika, usijifanye mjuaji.
Sasa dada Tausi, usijali. Huyo mzee nitadili naye, achana naye.
Mbona mganga simuelewi huyu? Aliniambia niweke pumba, naweka. Lakini kila ninapoweka mipumba hailiwi. Mbona simuelewi? Kuna utajiri kweli hapa? Ay, acha niweke na hii. Kama haitoliwa mpaka kesho, mganga huyu tapeli. Mimi nimekuja kama ulivyoniambia kwamba kitachokuwa kinatokea na kujulisha. Sema nisikae, lakini pia uliniambia niwe naweka pumba kwenye kile chumba cha yule muhusika. Mtaalamu kweli mimi nafanya hivyo, naweka pumba kila siku. Lakini huwezi amini mtaalamu, yani ni mara mia nilivyokuwa naweka ugali na wali. Kwa sababu sasa hivi kile chumba kimekuwa kama store sasa. Mipumba ndi hamna kinacholiwa mle ndani. Hamna kinachoendelea mle ndani. Alafu kibaya zaidi hata ule msukule mwenyewe siuoni mle ndani. Sasa mtaalamu, mbona sikuelewi? Kuna mafanikio kweli? Hao ndo napoteza muda mtaalamu.
Wewe umetumwa eh?
Hapana, nimekuja kuuliza mtaalamu.
Hivi unataka utajiri au unataka msukule?
Nataka utajiri.
Sasa kama unataka utajiri haraka haraka za nini hizo? Eh? Nyie mnaweza kuleta haraka haraka ndio mnavyoweza kukosea masharti haya. Subiri. Mambo haya ni taratibu. Mambo kwa ushahidi. Unataka haraka haraka unaweza kuharibu masharti afu dakika mwisho kaja hapo unakaza kulialia tu. Umeona hii? Kuna mwenzako mwingine kaleta masiala nimemweka humu. Sasa na wewe leta masiala yako. Nitakukalisha kama mwenzio alokaa humu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini sasa na jambo lingine ni kuhusu huyu mdogo wangu. Yaani nilipotoka hapa nikaenda nyumbani nikamweka chini nikaongea naye vizuri kabisa kwamba mdogo wangu, matatizo ili yaishe, tafuta mwenza wako sasa uolewe. Mtoto alikuwa mkali. Kaoleweni nyinyi, wewe na mganga wako. Mimi sina muda kuolewa, kwanza mimi sijafikisha umri. Nikasema wasikilize wazee wewe, watu wazima. Kwa kweli mtoto amekuwa mkali mkali mkali. Kwa hiyo jambo lingine nitamani kama mtaalamu, inawezekana kama kuna kadawa angalau chochote kitu chochote tukamziba ule mdomo akakubali kirahisi.
Hayo ndo mambo yatakiwa uje uyalete hapa. Na sio kazi muda wote kuja kulalamika lalamika. Hilo jambo silipendi sana. Umesema kwamba mdogo wako huyo anaita kimdomo mdomo kwamba hataki tena kuolewa, si ndio?
Yaani kama mkali kabisa kabisa.
Amekataa eh?
Hataki.
Sasa subiri tumzibe mdomo. Kalongo, umeiona hiyo dawa?
Na naiona.
Ichukue kwa mikono miwili.
Nenda kafanye kama ulivyofanya kipindi kile, ili tuweze kumfunga mdomo asiweze kusumbua tena.
Kama nilivyomfanyia yule mtu wa
Ewa. Ya sasa huyo inakuwa ni kumziba mdomo. Kalongo, fanya haraka haraka kumwaga hiyo dawa. Sawa sawa. Usiku. Sawa sawa.
Jirani.
Ah. Vipi hali bwana?
Salama mzima.
Hapa hapa kijiji.
Niko hapa hapa.
Unapendeza mama. Karibu.
Haya, nilikuwa nakusalimia.
Haya.
Wewe mtoto,
Bwana Yesu asifiwe.
ulitaka ufiwe wewe? Mtoto. Wewe mtoto wewe. Nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu eh? Sasa naomba nikuonye. Acha kufuatilia mambo yangu. Kwa sababu katika kijiji hichi kuna wazao wa kijiji hichi ambao wana heshima kubwa kuliko hata wewe. Sawa sawa. Sasa utapokuta mambo ya wazee huko mtaani, naomba acha kama yalivyo. Yasije kuleta mambo ya mabaya. Sasa nakuonya, acha kufuatilia mambo yangu.
Ushamaliza?
Wakati naanza nilikwambia
Sikia nikwambie wewe mzee, mimi sitishiki na rangi ya chai ikiwa najua kilichoweka humo ndani yake.
nini? Mimi najua wewe umjui Bwana vizuri katika kijiji hichi. Sasa ngoja nikuonyeshe. Hapa nimekutana kitu kizito.
Riziki? Wewe Riziki?
Abeka.
Ah bwana, hebu njoo bwana. Nani? Ah, hujambo?
Sijambo, shikamoo kaka.
Marahaba. Umeshapika?
Bado sijapika.
Ah, unasubiri basi utakuja kupika. Nani huyu? Huyu rafiki yako jamani katoka kichwani, ulikuwa unanihadisia jana huyu nani jamani?
Subira.
Subira, unajua kwa kwao?
Ndio napajua.
Hebu tuende nipeleke haraka. Ah. Jirani. Habari ya hapa?
Salama, karibuni.
Asante. Kumbe hapa ndo nyumbani?
Karibuni.
Asante jamani, Riziki ni nani huyu jamani nani? Subira nimemkuta.
Yupo, alikuwepo hapa nasoma Biblia yake.
Sasa nimuniitie maana alichofanya leo.
Kafanyaje?
Acha tu kama yupo naomba uniitie tuongee.
Subira. Subira.
Abe dada.
Njoo, uje na mkeka.
Sawa dada.
Ah, huyu. Acheni jamani, huyu. Huyu mtoto huyu.
Riziki. Abe. Karibu.
Acheni jamani, acheni.
Asante.
Karibuni, karibuni wageni.
Asante mama. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, ujambo mama eh? Nimeona kazi yako.
Kafanya nini?
Oh, hujui kingungu cha hapa kijijini?
Nani?
Si huyu nani? Mzee Bwena umjui?
Bwena.
Sasa katulizwa mdogo mdogo.
Kafanya?
Akituma kombola wanatuma kombola. Akipiga nikasema he? Huyu ni Bwena au mwingine? Yaani kawa mdogo kama Pilitoni. Huyu mtoto wewe. Umeniokoa jamani. Na mimi nimekuja unisaidie mwanangu, mdogo wangu unisaidie. Mimi sielewi. Ni kweli na hata mimi nikwambie tu mdogo wangu leo kweli. Na naongea hili jambo hata jamii, hata wanaopita barabarani wanisikie. Mimi naenda kufanya mambo yangu kama hayo, ninaenda kutafuta utajiri mdogo wangu. Hata yule mdogo wangu hajafa. Naenda kuchukua utajiri kule, kwa kuchukua utajiri, akanipa dawa. Akasema ukitaka utajiri, kainyunyize nyumbani dawa. Baada ya kunyunyiza, ilikuwa hivi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole.
Asante, asante, asante. Naomba unisaidie mdogo wangu kama inawezekana.
Naamini.
Sana naamini.
Sawa, ngoja tusome Biblia kidogo.
Amina.
Isaya 61 mstari wa 7 hadi wa 9. Nao unasema, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi ni Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivu na uongo. Nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa na uzao wao katika kabila za watu wote waonao. Watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Amina. Amina jamani. Mdogo wangu, ubarikiwe jamani.
Amina.
Dada yake na nani na huyu binti. Nasema hivi, mmepata. Mmepata, hii ni dhahabu. Hii ni dhahabu ya kijiji hii. Mama, wewe ni dhahabu ya kijiji. Mdogo wangu, fuateni njia kama hizi. Mimi kwa kweli nasema tunashukuru. Lakini mdogo wangu, hivi nitaweza kusamehewa kweli kwa haya niliyofanya?
Ndiyo, unaweza kusamehewa, lakini huyo mtu mlipokwenda hakuwa na nia ya kusaidia wewe umtoe dada yako ili upate utajiri. Alikuwa na nia ya kumtaka binti yako kuwa mke wake.
Alafu anakuja wewe una aibu wewe.
Jamani, samahani jamani. Samahani Kalongo.
Msimwogope.
Samahani jamani.
Karibu.
Asante sana. Mwanangu. Samahani sana kwa yale yote ambayo nimeweza kukosea. Kiufupi, muda ule ambao tumeweza kukutana, Kiukweli umenipa kitu cha moto mpaka mwenyewe nimesikia la. Na nimeona kabisa kwamba wewe ni mkubwa kuliko hata mimi.
Sio mimi, ni Mungu alikuwa anatenda miujiza.
Amina. Na kwa hayo yote ambayo nimeweza kuyatenda, naomba niweze kutubu juu yako, kwa sababu nimejua kabisa kwamba wewe ndio mkubwa kuliko hata mimi.
Sawa.
Kalongo ndugu yangu, naomba unisamehe. Kiukweli nimekukosea sana na nimefanya mambo makubwa sana, hata kama mtu yeyote ataweza kusikia basi hawezi kuvutiwa na jambo hilo. Naomba unisamehe.
Nimekusamehe baba. Nimekusamehe.
Lakini pia mdogo wako bado hajafa. Yupo humu kwenye chupa na imenishinda kuweza kumtoa.
Uliwezaje kumweka nao ukashindwa kumtoa?
Na ndio maana nimekuja kutafuta msaada tuweze kumtoa ndugu yetu.
Sawa babu, nimekuelewa.
Naomba unisaidie.
Sawa, nimeelewa wote. Tuombe basi, tupige magoti, tufumbe macho tumshukuru.
La haula.
Amina.
Jamani ni yeye.
Baba uko vizuri huyu. Inabidi tumuombee wote. Tufumbe macho tena tumuombee mdogo wetu, rafiki yetu. Baba tu.
Jamani yeye.
Amen. Amen. Asante Mungu.
Ni wewe mama.
Kaka,
Ah, kanijua ni yeye.
Ni yeye.
Riziki.
Ndio yeye baba.
Umeona ndugu yako eh? Na wewe unaenda wapi? Njoo hapa. Hivi alivyo navyo hivi. Eh.
Unaamini? Unataka kuokoka?
Ndio.
Haya, hivyo vitu vyako vyote vinakupitia kwenye giza la shetani. Tunaomba vyote, vua vyote.
Na hii pete bwana, kwani usitoe bwana?
Ah, jamani mpaka pete. Jamani niachie hata pete basi.
Vua na iko kitambaa.
Mama, hata kitambaa. Eh.
Ah, mpaka kitambaa.
Siamini.
Acha kumsumbua mama mtumishi wewe.
Ah, jamani. Mambo yangu mengi hapo.
Unajiliza nini? Weka huko.
Tuombe. Amina.
Amina.
Sasa kaka Riziki,